Hatimaye serikali ya Rais William Ruto imesalimu amri na kutangaza kuhakikisha ya kwamba kiongozi wa vuguvugu la Linda Mwananchi Edwin Sifuna ameongezewa na kuwekewa ulinzi wa kutosha. Kabla niweke hiyo kanda, Sifuna alienda katika mtandao wake wa kijamii wa Facebook akaweka post akisema ya kwamba next tunachachisha Homa Bay. Hapo chini Homa Bay County, Linda Mwananchi, Sunday tarehe 16 August this year 2026. Yani wanaenda kuchachisha mkutano wa Linda Mwananchi katika kaunti ya Homa Bay tarehe 16. Sasa ni kivipi serikali imeweza kusalimu amri na kuhakikisha kutakuwa na ulinzi mkali na kuongezea Sifuna ulinzi? Leo baadhi ya viongozi wa Linda Mwananchi walienda katika afisi ya County Commander. Hawa ndio wanaripoti kwa Murkomen, Murkomen anapeleka kwa rais. Wakawa na kikao maalum, wakapeleka barua yao ya kuhakikishiwa ulinzi wakati mkutano wa Linda Mwananchi utafanyika tarehe 16. Hivi ndivyo wametoka na ripoti kutoka afisi ya County Commander katika kaunti ya Homa Bay, huku wakisema ya kwamba serikali ya Ruto imehakikisha ya kwamba ulinzi utaongezewa zaidi na hakutakuwa na vurugu na goons katika mkutano huo. Tusikize.
We have followers here and quite a good number. I can assure the press here today that we believe we have 70% of the population here subscribing to the Linda Mwananchi ideology. Now, this afternoon, we made appointment with the county commander and he told us here at exactly 2:30. We came here and we found our meeting with him has been very pleasant, and we really wish to thank him for the courtesy that he has extended. We have presented our letter, he has received a copy, and he has assured us that we will have a peaceful rally. On our part, we are guaranteeing that we will be very peaceful as Kenyans, and we pray that all our followers, those who truly support Linda Mwananchi, to be peaceful on that day and do not cause any fracas. Similarly, we are extending this request to those we are competing against, that is the ODM brigade that is in the broad-based government, or any other political formation that is around, that we would wish to go through this political period very peacefully.
Umesikiza vile wameweza kuhakikishiwa ya kwamba serikali ya Ruto itahakikisha kutakuwa na ulinzi wa kutosha katika vuguvugu la Linda Mwananchi wakati watakuwa na mkutano katika kaunti ya Homa Bay tarehe 16 mwezi huu. Nataka sasa tuchanganue kwa undani sababu ni zipi ambazo ziliweza kupelekea serikali ya Ruto kuongeza na kuhakikishia Linda Mwananchi kwamba kutakuwa na ulinzi mkali kwa mkutano huo. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu kunyekevu kaweze kusubscribe, na ukimaliza washa kengele ili wakati tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokea notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Na ukimaliza kutazama, sambazia wengine kanda hii link ili tukaweze kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana kwa support ambayo mnaendelea kunipa kila wakati. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kufungulia milango ya mibaraka. Karibu tuzame kwa undani. Kwa nini serikali iliamua kuhakikishia Edwin Sifuna na Linda Mwananchi kwamba watawekewa ulinzi mkali wa kutosha? Point number 1. Sifuna's political wave, Linda Mwananchi is unstoppable. Vuguvugu hili la Linda Mwananchi wakati lilianzishwa hakukuwa na yeyote ambaye aliona mtazamo ni kipi ambacho kinaenda kufanyika kule mbele. Lakini pindi tu walipoanzisha vuguvugu hili, kila mahali sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi. Hata ukijaribu, ukitumia mbinu zote, hauwezi kuzuia Linda Mwananchi kwa sababu imeingia damu ya Wakenya. Hata useme tutahakikisha, tutasimamisha mkutano, utakuwa unajidanganya, kwa sababu wakati walikuwa kule Narok miezi kadhaa iliyopita, wakati mabomu ya kutoa machozi yaliweza kurushwa, Na mnajua ni nani alirusha, kwa sababu hapa Kenya ni nani wanaruhusiwa kuwa na vitoa machozi. Wakenya walisimama imara wakasema lazima tutalinda mkutano walinda mwananchi. Sasa hayo yote yakawa hakikisho kwamba mtume ulinzi msitume, Wakenya wameamua kuprotect Linda Mwananchi leaders. Kwa hivyo hakuna kivyovyote vile mkutano wa Linda Mwananchi unaweza kuzuiliwa kwa sababu is unstoppable. Wakati walikuja, walienda kule Kisii wakafanya mikutano yao, sijui mahali kunaitwa Mosocho, mahali kunaitwa Kisii CPD. Wakati walipokuwa wanaelekea Keroka, wakafika mahali kunaitwa Keumbu, wakavamiwa. Jambo hilo lilileta picha mbaya. Hata wale ambao walikuwa wananunua vitu kwa soko la Keumbu walisema liwe liwalo, hatutanunua ndizi, liwe liwalo, hatutanunua miwa, liwe liwalo, hatutanunua biscuit. Magari yalikuwa yanapita express, hata gari likisimama dere anaambiwa tuende, hatununui. Mbona Sifuna alivamiwa hapa? Sasa serikali imechukua jukumu la kuhakikisha ya kwamba mahali popote Sifuna anaenda lazima kuwe na ulinzi mkali. Namba 2, kwa nini serikali ikaamua kuitikia na kusema lazima kutakuwa na ulinzi Homa Bay? Namba 2, the constitution factor. Katika taifa la Kenya tulipitisha katiba mwaka 2010, ingawa siku hiyo ama mwaka huo sikuwa na kitambulisho, nilikuwa shule. Mwaka 2010 nilikuwa form 2 years. Lakini wale ambao walienda wakapanga foleni wakapitisha, asante, kwa sababu hii katiba ndio imetuokolea sasa hivi. Sasa katika kipengele cha 39 kinazungumzia swala la freedom of movement. Bali wewe ni Mkenya by birth or rather by registration, wewe unakubaliwa kuzunguka, kutembea kila mahali. Utoka Nairobi hapa penye tupo, uende Mombasa, uende kule Kisii, uende Nyanza, uende Western, uende Northeastern, mahali popote unakubaliwa. Sasa Edwin Sifuna anakubaliwa kwa sababu yeye ni Mkenya kuandaa mikutano ya hadhara mbalimbali humu nchini. Hakuna yeyote ambaye atasema hapo huwezi kwenda, lazima unaenda kwa sababu wewe ni Mkenya, uko na kitambulisho, unakubaliwa na katiba iliyopitishwa na Wakenya. Sasa ndio maana serikali ikaona ndio kuna katiba, ndio, na Kenya inaongozwa na sheria, ndio, na Kenya lazima tufuate sheria na kila ambacho kimeandikwa kwa katiba, ndio. Hakuna yeyote ambaye yuko juu ya sheria, ndio. Sifuna akubaliwe na awekewe ulinzi wakati wa mkutano. Ikaisha hivyo. Namba 3 ya mwisho. Kwa nini serikali imeamua kuwekea ulinzi na kumwongezea Sifuna? Namba 3, James Orengo factor. Orengo ni gavana wa kaunti ya Siaya. Hivi juzi wakati alikuwa na mikutano yake alikuwa anafanya hapo Homa Bay, kuna mahali alifika pale akavamiwa na wakora wahuni ambao wamekuwa wakitumika kila mahali. Lakini Ruto alisema atapambana nao, sijui. Sasa baada ya Orengo kuvamiwa, ilionekana picha mbaya na Orengo akatuma message to the government. Akasema, ni nini nimefanya? Jameni, mimi nimetembea na Raila na watu wengi akina Matiba hapa na pale. Mbona mnataka kunimaliza? Si mniache, mnaona tu tumetoka mbali. Sasa hii ikatuma habari kwamba lazima viongozi wote wawekewe ulinzi ili wasije wakavamiwa, serikali itakuwa inalaumiwa. Wahuni ambao wamekuwa wakitembea na mipini hapa na pale wanatoka wapi? Na serikali ipo ambayo inastahili to protect all Kenyans against goons. That is why the government decided to say that during Linda Mwananchi rally in Homa Bay, there will be no goons. Hakutakuwa na goons. Kulingana na wewe, je, unaamini hakutakuwa na goons kwa mkutano Wa Linda Mwananchi Homa Bay tarehe 16? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, naomba tu uweze kuchukua sekunde moja tu, bonyeza batoni ya subscribe ambayo ipo hapa chini mwa kanda. Ukimaliza washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati pindi tu tutakapoweka kanda, utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza link ya kanda hii kuelekea group 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana, barikiwa, tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.